Idara ya usalama nchini Kenya kwa mara nyingine imelaumiwa jinsi inavyotumia nguvu kuwakabili waandamanaji. Wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Policing Protest in Kenya ambacho kimeangazia jinsi maandamano ya amani huvurugika na waandamanaji kukabiliana na idara ya usalama, wanaharakati wamelaumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kuzidi kiasi. Aidha, sera kadhaa zimependekezwa ikiwemo maafisa wa usalama kutotumia silaha wakati wanapokabiliana na waandamanaji. Hubbah Abdi anaripoti zaidi.
Kwa miaka mingi Wakenya wamekuwa wakitumia maandamano kueleza sauti zao, ghadhabu zao, na maandamano ikawa ndio njia ya kutaka masuala yanayowasibu kusikika na idara husika. Hata hivyo, sio kila maandamano yaliyotajwa kuwa ya amani yakakosa mvutano baina ya waandamanaji na maafisa wa usalama, hatua ambayo watetezi wa haki wanadai maafisa wa usalama hutumia nguvu kupita kiasi. Katika utafiti wa shirika la Center for Human Rights baada ya kuzindua kitabu cha Policing Protest in Kenya, inaeleza masaibu ambayo huwakumba waandamanaji.
We have had many occasions where the police protesters clash and violence.
Tumekuwa tukishuhudia waandamanaji na maafisa wa usalama wakikabiliana, na jambo hili likaleta vurugu kubwa.
And this book attempts to look at different aspects on how that policing is done, the legal questions, where the gaps are, the terms of regulations of how public protest needs to be handled by the police.
Kitabu hiki kinaangazia njia tofauti vile ambavyo maafisa wa usalama wanafaa kufanya wakati wa maandamano na wapi kuna matatizo na jinsi maandamano ya umma yanafaa kushughulikiwa na idara ya usalama.
Miongoni mwa walioalikwa katika uzinduzi huo akiwa msemaji wa polisi Charles Owino, ambaye japo anakubaliana na baadhi ya malalamishi yaliyoandikwa, Owino anasema bila idara ya usalama katika maandamano yaliyopangwa, basi shughuli nyingi za Wakenya wasio na hatia husitishwa, na bila idara ya usalama kuwepo katika maandamano yoyote, basi kwa asilimia kubwa huenda amani ikavurugika.
Nasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba as you enjoy your fundamental freedoms and rights, you don't prejudice the rights and freedoms of others. Hii ndiyo area kubwa sana inachangia conflict kati ya polisi. Kazi ya polisi ni kulinda haki ya mwananchi, kulinda usalama ya nchi, na pia mwananchi anastahili kutii sheria ile inatakikana.
Melissa Mungai ni mmoja wa watafiti waliosaidia kuandika kitabu cha Policing Protest in Kenya, na mambo walioangazia pia ni kutoa mwongozo jinsi idara ya usalama inafaa kutekeleza majukumu yao wakati wamepata notisi ya kufanya maandamano.
So I recommended policies that tell us clearly how police should behave during protests, when can they use force, when can they not, what is violent, what is not.
Nilipendekeza sera ambazo zilielezea wazi jinsi maafisa wa polisi wanafaa kufanya wakati kuna maandamano, wakati wanafaa kutumia nguvu, wakati hawafai.
And I also recommended the use of dialogue and negotiations with protesters because it's just a way of communicating with government.
Nilipendekeza pia mazungumzo kutumiwa pande zote, kwani ni njia ya kuzungumza na serikali.
Hii sio mara ya kwanza idara ya usalama nchini Kenya, hasa maafisa wa polisi wanalaumiwa. Kidole cha lawama pia imekuwa ikielekezwa pindi tu mauaji ya kiholela inaporipotiwa na mashirika ya kutetea haki. Kwa mujibu wa mswada wa marekebisho ya sheria za umma, waandamanaji watakaoharibu au kuvuruga amani ya umma watashtakiwa na kufungwa, mswada ambao unadaiwa kuwafungia waandamanaji kushiriki maandamano. Lakini idara ya usalama nchini Kenya inasema polisi wana jukumu la kulinda mali ya umma, ila tu mswada huo sasa ufanyiwe marekebisho. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.